Mkurugenzi wa taasisi ya kushughulikia tiba asili inayotengeneza dawa za asili, Dr. Daniel Kiauka ameiomba serikali kumpa ushirikiano kwenye dawa inayotibu figo ili kupunguza gharama za matibabu ya figo hapa nchini.
Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ijiridhishe, ichukue, tusiishie hapa. Ni uchumi mkubwa sana nawaeleza, ni mkubwa kama wa madini au zaidi ya madini. Kama ile dawa ni kweli inatibu figo na taasisi zile, si wao maprofesa wamesema, wametoa kabisa, ni uchumi. Na ishauri nchi pia tushiriki kwenye uchumi huu. Aliyogundua ni Tanzania, hapa hapa nyumbani. Napenda ni ndio inanisaidia mpaka sasa hivi, inanifaidisha mimi, lakini ningependa ifaidishe umma, watumie umma, serikali ipanuke, tushirikiane, tujiongeze, kwa sababu ni kitu chetu cha hapa hapa ndani. Kwa hiyo naturudia tena, nasema nawashukuru pia na nyinyi waandishi wa habari, kila mtu, lakini Watanzania nao wajue, mahospitali yajue, madaktari wajue, na tafiti iendelee zaidi, na uwekezaji ukiwezekana mkubwa. Na ikaribisha serikali tu. Tulipopata yale matokeo ilinifurahisha, nilikuja Dodoma kuyachukua, na ndio leo nataka kuwaonyesha kwamba matokeo yana, nimependa muone na nyie, nimewapa na nakala za kuonyesha kwamba maelezo imefanya na nini. Lakini pia nisisahau nishukuru sana serikali, nimshukuru naibu waziri wa afya, waziri mwenyewe Ummy na rais. Nadhani imesaidia sana, maanake sasa waziri ni mteule wa rais. Kwa hiyo lazima nishukuru serikali nzima, na napenda kuwaomba, hii tafiti imetoka, ningependa maanake hatukupewa ile, yani haijaandikiwa, yani serikali baada ya kuyaona yametoka inafanya nini? Tusibaki hapo hapo, tusogee mbele na serikali ibebe, kama ni kweli inatibu figo, nadhani inaweza kusaidia hata kwenye uchumi wa nchi. Ni jambo kubwa sana, sio langu binafsi. Kama ni kweli ni dawa ya figo, maanake bado figo watu wanahangaika, mnaona watu wanafanyiwa dialysis, wanasafishwa damu, watu wanapelekwa nje, nchi inatumia hela nyingi sana. Maanake kufanya transplant, mgonjwa mmoja kubadilishwa figo inafika mpaka milioni 40. Sasa kwa dawa ambayo labda angetumia 100,000, 50,000 au 100,000 akapona, ingeokoa sana. Na hata nchi za nje na wenzetu na marafiki wangehitaji hii dawa. Kwa nini hawalioni hilo? Ni uchumi mkubwa sana. Na baada ya chuo cha Sokoine kufanyia tafiti walijiridhisha, maana wameanza na panya. Panya wameambukizwa magonjwa mengi, wakapewa hii dawa wakapona. Na maprofesa waliofanya pale wanashutoa ushuhuda huo. Maanake wacha sio mtu mmoja mmoja useme majina, namba za simu, tunaongelea wasomi, tunaongelea vyuo vinavyofahamika. Na katika majaribio zilishiriki taasisi kama 10, 3 za nje, 7 za hapa ndani,
Akielezea matokeo ya utafiti wa dawa hiyo uliofanywa na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA vikishirikiana na vyuo 9, kati ya hivyo vitatu vinatoka nje ya nchi.
kwa ajili ya kufanyia tafiti zaidi. Na kama miaka 3 hivi iliyopita ndio utafiti ulifanyika. Na baada ya kufanya utafiti wa dawa zote ilionekana ina mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuonekana kuna mafanikio makubwa sana, serikali ilisema baada ya kulipa, Baraza la Tiba Asili lilituahidi kutupa matokeo ya dawa. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa pili tuliitwa hapa Dodoma kwa ajili ya kupewa majibu, lakini kwa bahati mbaya hatukupewa. Walisema bado wanakaa nayo, lakini hawakutupa sababu za msingi. Kwa hiyo ikawa imeng'ang'aniwa muda mrefu na Baraza la Tiba Asili. Basi nilifanikiwa, wote walilalamika, lakini pia majibu ya kutoka. Nilifanikiwa kupeleka malalamiko yangu kwa naibu waziri wa afya Mollel. Baada ya kumpelekea malalamiko, alitoa maelekezo. Ndani ya siku 3 matokeo yakatoka. Pamoja wao walikuwa wayatoe, lakini baada ya waziri kusema ndani ya siku 3-4 matokeo tukapewa yakiwa kwenye karatasi inaonyesha kilichofanyika na jinsi ilivyoweza kufanya ufanisi. Ni kweli dawa hiyo inatibu magonjwa ya figo, inatibu mfano watu wenye pressure, moyo umepanuka, infection, uzazi, inatibu mambo mengi sana. Na hata SUA walijaribu kwa wanyama, wanasema majaribio ya awali yalionyesha maajabu kabisa, nao wakawa interest. Kuna paka kampuni zilipendekeza kuwekeza.
Ameelezea matumizi ya dawa hiyo ambapo amebainisha yafuatayo.
Nashughulika na kutoa tiba asili.
Na katika dawa nazotengeneza nyingi, kuna dawa yangu ambayo ni maarufu, hii ya Beryl Formula Power. Hii dawa ni kwa ajili ya kutibu matatizo ya magonjwa ya figo. Hii dawa ina muda mrefu. Hii dawa ilianza kupata kujulikana 2005, 1205, 2005 ndio tulianza kuitoa hii dawa kwa ajili ya masuala magonjwa ya figo. Dawa hii imesajiliwa na Wizara ya Afya na sasa hivi inatumika, inapatikana nchi nzima, lakini kwa makao makuu sasa hivi yapo Moshi, katika hospitali ya rufaa pale ya Mawenzi, na tuna kiwanda kabisa kwa ajili ya kutengeneza hii dawa. Hii dawa inashughulika na magonjwa ya figo, figo ambazo zimefail, figo za mawe, figo zenye cyst, figo ambazo zina infection, na wale ambao wanataka kujikinga pia wanaitumia. Imeonyesha mafanikio makubwa sana na imetibu na kuponyesha watu wengi sana. Tumeshirikiana na mahospitali makubwa sana nchi nzima kama Regents, Muhimbili, Aga Khan. Yaani katika karibu hospitali zote nchini zimeiona hii dawa na wagonjwa wametumia, wamepona ni wengi. Sasa baada ya kuona hivyo, pamoja na kwamba tulipata usajili katika Baraza la Tiba Asili, serikali ilikuwa interest kwamba ikisema bwana, hebu hii dawa ikapimwe zaidi. Na katika kupimwa zilichukuliwa karibu dawa 40 za watu tofauti, ikiwemo